Ya ziada, uwe na ufahamu wa ziada, uwe na bidii ya ziada, uwe na gharama za ziada. Mambo magumu kidogo hayo, lakini ndivyo yako hivyo. Mzee anasema kwamba mrithi ni yule aliyezaliwa nyumbani. Kwa neno la Bwana likamjilia, sio wasemaje?
Likinena, huyu hata kurithi,
Twende nyuma kule. Huyu hata kurithi,
bali atakayetoka katika viuno
bali atakayetoka katika viuno
ndiye atakuwa mrithi.
ndiye atakayekuwa mrithi. Unayemzaa si aliyezaliwa na Asumani. Aliyezaliwa na Asumani, hata kama atakuita baba baba, huyo sio mwana. Sasa yeye ndiyo anaweza akaamua sasa kwamba mimi sasa natakiwa niwe raia wa Tanzania. Ziko hatua zake, na kweli anakuwa citizen of America, anakuwa raia wa Marekani kama amefuata sasa hizi procedure, na anaanza kupata haki, anaajiriwa bila shida, anaanza na kumiliki, tofauti na yule aliyezaliwa kabisa pale Florida pale au amezaliwa New York. Na wewe unayetoka Mtakuja, wewe lazima upitie process sana. Sema amina yenye nguvu kubwa. Si kama mnanielewa vizuri?
Amen.
Hasa hiyo wale mlioanza ovyo ovyo, umeanzia AIC, umeanzia wapi, umepita mpaka Sabato, ukaenda na Romani, ukaona nako hawachezi, ukatoka. Na wewe una mambo mengi tofauti na aliyekuwa mlevi tu ambaye alikuwa haendi hata kanisani, alikuwa na mambo yake. Huyo ni rahisi sana, ni rahisi sana kuzaliwa, kwa sababu wewe kuna vitu vitakataa, kwa sababu tayari kuna vitu ndani yako. Ndio Yesu akasema huwezi kutia divai mpya kwenye kiriba kikuukuu. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hicho kiriba kitapasuka. Kwa hiyo kuna vitu unataka kuviwekeza ndani ya mtu, ila kwa sababu ni kiriba kikuukuu kinapasuka. Akasema huwezi kutia, yani unaweka kiraka kwenye nguo kuukuu, alafu unaweka kipande kile kipya, kitatatuka. Yesu alikuwa anazungumzia mambo makubwa sana. Ndio maana hata alipoanza kazi hakwenda kukata kanisa la mtu, alianza na wavuvi kabisa, kwa hawana kitu, wala hakwenda kuchukua wanafunzi wa Yohana. Alienda kando kando ya bahari, anakuta anamwambia, we mtoza ushuru hapa, nifate. Mwingine anavua samaki, wewe nifate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Ndio ujue kwamba ni gharama sana kumbadilisha mtu aliyeanzishiwa msingi mbovu. Kwanza hataki kukemewa, hataki kurudi. Sasa haya mambo ya kiroho yana siri kubwa hizo. Kwa hiyo wale ambao unakuta hajapita kwenye mikono mingi, ni rahisi sana, ni rahisi sana kubeba urithi, ni rahisi sana kubeba vitu vya kiungu. Sasa mimi na wewe sasa ambao tumeanzia KKT Lutheran, tukapita, tukaja AIC, tukapita tena Roman kule, tukatoka tukaenda Sabato tulipohubiriwa makambi. Hey, ni kazi. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kila kitu unafikiri unajua. Hey, Bwana asifiwe. Haya ni maneno mazito kidogo, but you have to hear this ili uamue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sio umeelewa hapo Maria? Swala la kuamini au kuwepo sio shida. Sasa kuna vitu vingine huwezi kuvizungumza kwa SMS sana, lakini kadri unavyoendelea kuwepo inaweza ikawa rahisi zaidi. Sasa kuzaliwa kwa mtu mkubwa ndicho Yesu anachozungumza. Anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, bado akasema Yesu kwa neno lingine, kama hamtakuwa kama watoto wadogo. Sasa ziko hatua, hatua mojawapo ndiyo hiyo tunaiona katika Waebrania, kujitia chini yao. Si usome hapo, amesoma hapo apostol. Si vyema sana kusubmit, kubali kuwa chini ya baba wa roho zetu na kuishi. Sasa unakuta huko hapa na baba yako yule wa Sengerema naye ni baba yako, na wa wapi naye ni baba yako, na wa wapi naye ni baba yako. Kuna wengine ni walimu, anasema mna walimu wengi lakini hamna baba wengi. Naweza ikawa na walimu wengi lakini sio baba, kwa sababu inapozungumzia baba, hiyo inazungumzia process za kuwa mrithi wa mambo fulani ya kiungu. Lakini swala la mwalimu ni kupata maarifa na ujuzi na maelekezo tu ya mwalimu shuleni, naishia hapo, 1 jumlisha 1 2.
Lakini tunapokuja katika habari ya uzao, hapa tunazungumzia urithi, urithi wa kimaagano na kuna urithi wa damu. Sasa hapa kunakuwa na wana wa aina mbili wa Ibrahimu. Hata mimi sasa hivi nina wana hawa hapa jamaa, kurithi kwao wao ni tofauti na wewe. Wewe lazima ung'ang'ane sana. Kwa hiyo kuna kurithi, urithi wa kimaagano na kuna urithi wa damu, na ndio maana wengine sasa hivi mna magonjwa mmeyarithi kulingana na familia mlizotoka, yaani una matatizo yanayotokana na ulipozaliwa. Kama kwenye ukoo wenu ni umaskini sana, unashangaa na wewe umaskini unakuandama sana, kwa sababu unastahili hayo kulingana na jamii uliyotoka. Sasa lazima uamue kupinduka sasa, umpe.